Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Asikuambie mtu bwana, watu wanatoka mapovu ile mbaya. Kitu kinachowatoa povu basi huko town ni gari la bidada Hamisa Mobetto. Hii hapa ni Public Media na nina public announcement kutokea huko kwenye mambo ya ombea ombea, Queen of Social Media Ray Kavishe. Bana, unaambiwa kwamba ni zengwe la lile gari la kifahari analodai kujizawadia mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto Ijumaa iliyopita aliweza kuishia hapo. Basi ni kitu kama hichi hapa kwamba kuwa liko kwenye video na mitandao yote ya kijamii, watu wataendelea kulikumbuka katika umri wote wa msanii huyo kwa kuwa alizawadiwa ama alijizawadia kunako siku yake ya kuzaliwa. Maoni mbalimbali yametolewa kuhusu tukio hilo, huku wengi wakiamini mwanadada huyo hana uwezo wa kujinunulia gari kama lile. Upinzani uliopo umefanya basi hata posti za mzazi mwenzake waliyeingia katika mvutano. Hapa namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz alipoandika uongo mwisho Chalinze kuhusishwa na tukio hilo. Hata posti ya mama Dangote, mama yake na mtu mzima Diamond, basi imehusishwa kunako tukio hilo alipoandika pale uwezo wako wa chupa la chai vikombe viwili unafosi viingie vinne, pole sana chol dongo bana, utapasuka msamba. Ehe, hiyo ilikuwa ni posti ya aliyekuwa mama mkwe wake na Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia mama Diamond Platnumz. Wengine bana wanaona kama vile gari hilo ni lake, basi amehongwa na si kwamba kajizawadia mwenyewe kama anavyodaiwa, huku wengine wakitaka waonyeshwe kadi ya gari na ataje gharama ya gari hilo. Sasa kupitia Insta story ya Instagram ya mtu mzima ama bidada Hamisa Mobetto alitupia vijembe kwa watu wanaoendelea ama wanaoendelea kumbeza kuhusiana na kujizawadia gari hilo, ambapo aliandika msijali, mtakuwa sawa, alafu kadri siku zinavyoenda mtazoea, kila mtu ashinde mechi zake, hakikisha za mwenzako hazikupi stresi. Hayo aliandika bidada Hamisa Mobetto. Mbali na hiyo basi, Public Media tulimtafuta Hamisa Mobetto na kujibu shutuma hizo. Alisema kwamba sioni sababu ya kubishana na watu mitandaoni, wenyewe kuamini waamini na wasioamini basi wabaki kama walivyo. Ni watu wa gani hawa wasiopenda maendeleo ya mtu au wanaumia na habari za Hamisa? Gari tu linawatoa povu na bado, alisema Hamisa bila ya kuweka wazi kwa kama kweli amejizawadia au ndio hizo habari za kudaiwa kuwa amepigia tu picha. Ikumbukwe tu hata kwenye birthday ya mama yake mzazi Oktoba 23, 2019, basi Hamisa alimzawadia gari Toyota Alphard. Ndio kama hivyo. Ila kama ameongwa lakini si lake. Watu waache bana maneno. Hii hapa ndo bongo. Yaani wewe fanya ujinga basi utasapotiwa, lakini vitu vya maana ndo kama hivyo. Watu wanataka kujua gari limetoka na amelipata vipi. Kwani kuna kila mtu ambaye anajua kipato cha Hamisa Mobetto anapata vipi mapato yake. Basi watu wanatakiwa wachele hivyo hivyo na kumpongeza kwa kujizawadia, kwani amefanya ushupavu na huo ndo wanamke. So kongojea basi kupewa zawadi. Amejizawadia kujipongeza yeye kwa mwaka mzima mpaka hapo alipotimiza yeye mwaka mwingine. Mimi niseme tu hongera kwa bidada Hamisa Mobetto, pia niseme happy belated birthday Hamisa Mobetto. Niendeleeni tu kutoa mapovu, Hamisa Mobetto yanaendelea kusonga mbele. Mimi hapa natia nukta on mic, Queen of Social Media Ray Kavishe. Dropisha comment hapo kuhusiana na mchongo mzima huo wa Hamisa Mobetto kuhusishwa basi na kuongwa gari, mara oo amepigia picha na mambo mengine kama hayo. Watu embo kidogo wapishe stories zingine ziendelee hapa town. Nadhani basi hilo litakuwa limeisha na Public Media tunafunga mkataba na hilo kabisa hapa hapa, na umesikia live kabisa. Hakikisha kwamba una subscribe, like kama utakuwa umeipenda. Nikwambie tu bye bye.